Mtazamaji, ni kilomita 30 kutoka Tabora mjini kuja katika kitongoji cha Nguvumali kilichopo katika kata ya Isila, kijiji cha Isila, wilaya ya Uyui. Na kilichonileta mimi katika kitongoji hiki cha Nguvumali ni baada ya vijana watatu kuzama kwenye bwawa, ambapo katika vijana hao watatu mmoja alinusurika na alikwenda kutoa taarifa kwa wazazi na wazazi kuamua kuungana na wanakitongoji hiki cha Nguvumali kuweza kufanya juhudi za kuwaokoa tokea jana, lakini jitihada hizo ziligonga mwamba, ambapo siku hii hapa ya leo takribani masaa 5 nimekaa hapa kwenye bwawa hili. Jitihada za jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Tabora zinaendelea kufanya uopoaji wa miili hiyo miwili ya vijana ambao wamezama katika bwawa hilo. Tunaona halaiki ya watu au wanakijiji wa kitongoji hiki wamekaa kwa majonzi na simanzi kubwa, ambapo mashuhuda pamoja na wazazi wanaelezea tukio hili.
Naitwa Neema Kayange Isalu. Huyu Jose ni mtoto wa dada yangu, ni mtoto wangu. Nilikuwa naishi naye kuanzia mwaka jana, amekuja tukawa tunaishi naye. Sasa jana tukatoka nyumbani tukaja kupanda mahindi shambani, akaniacha shambani, tumepanda panda, baadaye akaondoka na wadogo zake wakaja huku. Sasa mimi nikajua wanaenda hapo mji wa pili, kumbe wamekuja huku bwawani. Mimi nilivyomaliza kupanda mahindi nikamwambia mwenzangu tukasenye kuni, maana nyumbani kuni hamna. Tukaenda kusenya, tukabeba kuni, tunaondoka kwenda nyumbani. Kabla hatujafika, huyu mdogo aliyenusurika kama amefika, kaniita kwa sauti, "Shangazi." Nikageuka, mbona mtoto kaniita hivyo kwa sauti hivyo? Nikageuka nikamuuliza vipi? Akashindwa kuongea yule mtoto, akawa ameanguka chini. Nikamwambia naambie sasa, we mtoto, naambie kuna nini? Akawa analia, kumwangalia hivi machoni analia. Naambie kuna nini? Kanaambia shangazi, kaka mdogo na kaka mkubwa wote wameanguka kwenye bwawa lile kubwa la kwa Saiduni. Ndo nikapiga kelele pale kuomba msaada, tukakimbia tukaja huku. Ni mipango ya Mwenyezi Mungu, najua aliyolipanga Mungu Mwenyezi, mwanadamu hawezi kulipangua. Pole pole. Inaniuma,
Pole sana.
inaniuma watoto wangu jamani, walinisaidia kupanda mahindi kama vile nikuja kuwapanda wao. Mungu,
Pole sana.
asante, asante jamani, lakini naumiza, naumiza kweli jamani, watoto wangu wote wawili Mungu. Asante. Mwingine huyu Jose alikuwa ameoa na mtoto mmoja, mwanamke alikuwa kamwacha huko nyumbani Musoma na mtoto huko, alikuja yeye kama yeye.
Jina naitwa Manyanya Juma. Jana nilikuwa nimeenda mjini, Tabora mjini. Kurudi ilikuwa kama saa 6. Kuuliza mama yake akasema watoto wametoka hapa, wameenda labda kwa shangazi yao huko. Baada ya kumhoji, mbona muda wa kula umefika? Watoto wako wapi? Baadaye nikaingia ndani nikachomeka chaji kwenye betri ya sola. Unaona? Sijakaa sawa, kumbe mwanamke amekuja amechukua ile simu, kampigia mtoto anasema niko hapa nakuja. Unakuja mpaka sasa hivi baba yako amekuja, uko wapi? Anadai kula. Unaona? Karudi tena nikaendelea kulala, wenyewe wakawa wanaongea huko na simu. Baada ya mwisho kuna mmoja akasema, hao wamedumbukia kisimani. Mka akashtuka. Baadaye mdogo wao akaja anakimbia mpaka kwa mama yake. Unaona? Kaambia, vipi? Akasema saa mkubwa amefariki. Wapi? Kwenye shimo ameenda kunawa miguu. Walikuwa wanatengeneza jaruba hapo, kuna mtu amemwambia kuna hela hapa, tengeneza kusafisha miguu. Akashtuka akaanguka, ikabidi mwenzake aenda amuvute. Wamedumbukia wote, mimi nimeng'ang'ana kwenda pale imeshindikana, ndicho nimewakimbilia. Unaona? Tukaamka kuja kuta wananchi wamepiga yowe, wetu wengi wamejazana hapa. Ndio msaada tulioupata hapa. Ushauri wa mwisho, mapolisi wakaja wakasema, jamani, sasa hivyo waokoaji hawezi kuja, imekuwa saa 12 kwenda saa 1 ni usiku mpaka kesho. Tengeneze mioto, mubaki hapa mlinde hawa jamaa, kesho tutafanya utaratibu muje tukaokolee watu wenu. Haya ndio sasa tumekaa mpaka mida hii kufika nyinyi. Unaona.
Kwa jina naitwa Mariam Ramadhani.
ni mkazi wa kijiji Isila. Jana nilipokuwepo nyumbani nalimalima, kuna mtoto akapita akaniambia kuna watu kule chini wamedumbukia kisimani. Umepata taarifa? Nikamwambia mimi sijui. Basi nikawa na watu wanakimbia, ikabidi na mimi niondoke. Nikakimbia mpaka kufika hapa. Tulipofika hapa kule kukuta watu wamejaa, tukawa tumekaa hapo. Tumekaa muda muda, tukakuta bado kweli huyo mtu watoto wale hawajawatoa. Tukawa tumekaa kwa muda, ndo kidogo wakasema polisi inakuja. Kidogo baadaye polisi ilipofika akawa kafika na mtu mwingine akasema atawaopoa. Baadaye polisi ilipofika akasema muda umeenda, inabidi tukae mpaka kesho asubuhi, ndo tukabidi tukaanza kuondoka. Kweli tukio limetugusa na linatuumiza kwa sababu ni vijana afu nguvu kazi, na tulikuwa tunawatambua vizuri, ni watoto wa jirani zetu walikuwa wanapita nyumbani. Kwa kweli inasikitisha.
Mkaguzi msaidizi wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Tabora Ashura Kagoma amezungumza na wananchi wa kitongoji hiki na kuwaasa kuwa makini na mabwawa haya, lakini kubwa zaidi ametoa onyo kwa mmiliki wa bwawa hili kuhakikisha kwamba analijengelea, kuhakikisha kwamba kuwepo na usalama, lakini pia ametoa rai kwa wananchi kuendelea kuwa waangalifu katika kipindi hiki tunachoendelea cha masika ili kuepukana na majanga haya.
Kilichotokea leo, kulikuwa kuna maokozi ya watu wawili kuzama kwenye bwawa. Taarifa tuliipata jana mnamo saa 12 jioni kwamba kuna watu wawili wamezama kwenye bwawa kata ya Isila, kijiji cha Isila. Lakini kwa sababu utaratibu wa maokozi ikifika saa 12 ni mwisho kufanya maokozi ya maji. Kwa hiyo hatukuweza kufika, na leo asubuhi na mapema tumefika hapa eneo la tukio, tukakuta wananchi wako hapa, tumeshirikiana nao katika kufanya maokozi. Tumefanya maokozi, tukamtoa mtu wa kwanza, ilikuwa mida kama ya saa 6:30, lakini sasa hivi tena tumemtoa mtu wa pili. Ni vijana wawili, wote ni jinsia ya kiume. Wito wangu kwa wananchi ni kwamba kwanza, maji ni hatari katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo ushauri wangu kwa wananchi, wasifanye mchezo na maji, na hasa kipindi hiki cha masika, mvua kubwa zinazoendelea kunyesha. Lakini hata wanapokuwa katika utaratibu wa kumwagilia, kwa sababu bwawa hili pia wanalitumia katika umwagiliaji. Kwa hiyo wanapokuwa katika utaratibu wa kumwagilia katika bwawa hili, wamwagilie tu, wakimaliza wasifanye majaribio ya kuogelea. Lakini napenda kutangaza namba yetu ya dharura, kwa sababu pia jana inawezekana tungepata taarifa mapema, zoezi hili lingefanikiwa kwa wakati. Kwa taarifa tulizozipata ni kwamba watu hawa walikuwa wanaoga hapa, ilikuwa ni mida ya saa 9. Kwa hiyo mida ya saa 9 ndo walizama katika bwawa hili. Kwa hiyo tungepata taarifa mapema, tungefika kwa wakati, inawezekana tungeweza kuokoa. Na namba yetu ya dharura ni 114 kwa mitandao yote bure. Lakini wito mwingine ninaotoa kwa wananchi, kwa mmiliki wa bwawa hili, ninatoa siku 7 bwawa hili liwe limefungwa. Atalifungwa kwa utaratibu gani? Kwa upande wa kaskazini kuna kina kifupi, upande wa kusini kuna kina kirefu. Kwa hiyo anatakiwa atafute miti achimbie kwa hatua labda kama 10 kuingia ndani ya bwawa, ili kule kwenye kina kifupi isije ikaleta tena madhara. Na maelekezo hayo ninayotoa baada ya siku 7 nitakuja kufuatilia hili swala kwa utekelezaji zaidi.